Ya familia ninayotoka na kwa niaba ya familia yangu nataka kuleta hapa rambirambi kwa familia hii ya ahasi wangu. Ni ahasi kwa sababu mama yake na mama yangu wanatoka sehemu moja, na bishop wangu na rafiki yangu Baba Askofu Emeritus ule amelala sasa. Tumefanya naye kazi, mimi nikiwa mjumbe wa Mumias East na yeye akiwa askofu wa diocese yetu ya Mumias. Na mimi nikiwa Mwanglikana, nataka niseme kwamba tumefanya kazi kwa ukaribu sana, na nataka niseme kwamba Mungu aliyetuumba katuweka hii dunia achukue roho yake aweke mahali pema peponi. Bishop Salala, kwa mabishops wote wale nimejua, yeye ndiye amefanya kazi karibu sana na wanasiasa. Nimeangalia kwa hiyo picha yake nikaona picha ya aliyekuwa rais wa nchi hii Uhuru Kenyatta, na pia rais aliyeko sasa Mheshimiwa William Ruto. Hiyo ni dhihirisho kwamba alifanya kazi na wanasiasa. Na sijui yule alikuwa anachukua picha mbona aliniwacha nje, kwa sababu sijaona picha yangu nikiwa hapo. Kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiteuliwa mara ya kwanza kama rais, maombi yake ya kwanza kuja Western ilikuwa kwa diocese ya Mumias. Na mimi nilikuwa hapo. Kwanza nilikuwa tu hapo nyuma ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na ule wa kuchukua picha akachukua tu akajua niko na akawacha mimi nje. Hiyo ni makosa kubwa sana. Ile picha ingine hii ya Mheshimiwa William Ruto, mimi nilikuwa hapo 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 hapo. Abantu bo mwanami shimwamanya mpembe zangambi. So Askofu Benea ni mtu amefanya na wanasiasa karibu sana, na sitaki kuongea maneno mengine kwa sababu tunajua tuko kwa ibada yake, lakini niruhusu Baba Askofu Mkuu niseme tu jambo moja alafu niende nikae chini. Kwa bahati mbaya nilianza kuongea na waheshimiwa wanaingia sasa, attention ya watu wanaangalia. Nataka nikumbushe watu wa eneo hili, haswa wa diocese ya Mumias, kwamba there is a culture change. Kuna utofauti wa kawaida ya utamaduni ya watu wetu. There is a culture shift. Na mimi nasema hivi kwa sababu nimekuwa kiongozi na tena pia mimi ni mzazi. Mimi kwangu niko na watoto wa kike na wavulana. Na mimi najua nyinyi wote kama Mungu amewajalia mko na watoto. Ile change nimeona, na hiyo imetokana na ile uongozi vile nimekuwa. Watoto wa saa hii wakisoma wafike form 4 na wanaona hawana nafasi ya kuendelea kwenda university na ama college zingine, wanakaa nyumbani mwaka mmoja, na unasikia mtoto yuko Matungu anashuka, yuko Bungoma ameenda kufanya kazi. Siku hizi watoto wa saa hii sio watoto kama wale walikuwa mama zetu, walikuwa wanangojea kwa boma mpaka siku ile watakuja kuolewa. Hapana, watoto wa saa hii wakishamaliza shule mara moja wanaenda kutafuta vile watajikimu. Na mimi nimeona watoto wengi haswa kule Shianda mahali penye nakaa, kuna wasichana wametoka maboma zao wanakaa hapo Shianda, wanatafuta vile watasurvive. Na sijui mabwana wamekuwa wachache. Niliona juzi wakisoma kwamba ati population ya dunia ni 7 million, ati wamama ni 5, ati wanaume ni 2 billion. Sasa nikashangaa, Inawezekana kwamba hii wasichana wameangalia wakaona hawawezi kungoja, waende mara moja, waende ukitafutie vile wataishi. Mimi nataka kusema hii na nisamehe kwa sababu tuko hapa kwa mazishi. Sisi kama watu wale wako na bahati ya kuishi wakati huu, tuko na nafasi ya kuangalia hawa watoto wanakaa namna gani. Inawezekana kwamba wakati huu wale viongozi wako ndio wako, lakini tuko na jukumu sisi wale tuko hapa tuhakikishe kwamba hawa watoto wametoka nyumbani kwa maboma, wameenda kukaa Kakamega kutafuta kibarua, wameenda Kisumu kutafuta kibarua, wanakaa namna gani na wanaishi na nani? And it's important as a parent, as a responsible parent. Mara kwa mara hiyo kibarua naenda kutafuta wanakosa. Wanakuwa kwa asante, asante. Wanakuwa kwa soko hapo, hawana vile wataishi. Mimi nataka niwaombe as responsible parents and as responsible leaders, tafadhali nawapatia homework, mfikirie kwamba hao wanakaa namna gani. Kweli kweli maisha yetu ya saa hii sio kama maisha ile itakuweko baadaye. Kwa hivyo mimi nataka niseme tu hivyo, wale wamesikia, wamesikia. Mnaweza kufikiria hii ni mawazo yangu, mnaweza kufikiria hii ni mawazo ya William Ruto, lakini baadaye mtoto wako atakuja kujipata kwa shida kwa sababu hana mali ya kukaa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Najua nilileta hiyo.